From Kisumu. Wapi makofi ya Adhis Jojo? Adhis Jojo. Adhis.
DJ, najua naitwa Adhiambo. Leo ilikuwa lazima utangazie hawa. Habari zenyu? It is known that ukienda Kisumu utapewa samaki. Ukienda Western utapewa kuku. Na ukienda mahali mnajua utapewa miraa. Watu wa Ngong, si mnipee shamba? Sisi tunaambiwa ukitaka shamba enda Ngong. Lakini vile nilikuja hapa nimenotice hiyo story ya shamba imeaffect hadi biashara zenyu. Unajua vile tumezoea hawkers wanafaa wauze vitu ndogo ndogo kama njugu, maji ya kunywa, biscuit. Lakini hawkers wa Ngong wanauza tape measure. Hadi photocopy ya title deed. Si wako karibu hata kuanza kuuza witness. Lately I have been thinking and wondering at the same time. Hii story ya wife material ilitoka wapi? Jameni, si hata Biblia inasema tu vizuri, he who finds a wife finds a good thing. Hakuna mahali Biblia imetaja he who finds a wife material. After nimeprove myself to Kinuthia all this while, juzi Kinuthia ananiambia ati at this you are not a wife material. Kwani hao wife materials ndio wanapikanga omena hivi ikiwa imefunga macho? Msishinde mkisema ati so and so is not a wife material. Jameni, just take and nurture into the woman of your dreams. Si ndio ladies? Wanaume wamekuwa wakicomplain ati nawaingilia sana. Nimewacha. Lakini kuna hii group ya wanaume, no matter what you do, huwezi wa avoid. Mommy's boys. Mwanaume atafikishaje 34 years na bado anaomba mamake pesa ya kunyoa ndevu? Hata manzi yake akimuuliza na babe, this time si umekaa sana bila kunyoa ndevu, ati si unajua mama alifutwa job. Choke. Hata zile football teams zenye wana support, Arsenal. Jameni, Arsenal si ni timu ya wanawake? Mwanaume bado anakula makucha. Na wanapenda kutumwa kwa soko ndio wabaki na change. And please note this. Mwanaume anajiita mommy's boy ni mwanaume anaishi kwa mama yake mahali kama Karen, Runda, Kibiko ama Bondeni. Lakini kama unaishi Kawangware, Ololua,
Oh my God!
ama Jinjo, tafadhali jitoe kwa list ya Mommy's Boys. Wewe hauishi kwa mama yako, unaishi na mama yako. Na Kuna wanaume wengine wameoa, wako mpaka na watoto na bado ni mommy's boys. Inaniuma. So ladies, please, ukiwahi katiwa na mommy's boys, kimbia. Hata siwahi jua jina lako. Because if you date a mommy's boy, jua you are in an open relationship. Yaani mama yake anaweza kuonyesha mlango anytime. They take their mother's instructions to the letter. Mpaka wamefanya the phrase that like mother, like father, like son ikuwe useless. Imagine kuna baridi kama sahi na mwanaume amevaa ile jaketi iko na mikono fupi. Jameni, si yeye anaogopa mamake kuliko pneumonia? Oh my God! Even their conversations. Kuna hii tabia mommy's boy wako nao ya kuingiza mama yao in every conversation. Jameni, nikikwambia uko smart lazima upige picha utumie mamako WhatsApp a confirm. Nikuulize tu kwa upole, babe, how do I look? Ati unakaa vizuri lakini mom hatapenda hiyo slit. Nikuulize, babe, how is the food? Iko poa lakini mama angeongeza chumvi. Ai, ukianza kunilinganisha na mama yako at this age, na nikifika 25, si utaanza kunilinganisha na nyanya yako? Oh my God! And then men, it is in order that if you want to spend some long time with your girlfriend, take her to a place you call your own. Mommy's boy atakupigia simu akuambie, babe, mama imetoka niko home peke yangu, si ukam hivi. Alafu mimi nikuje kwako nikiwa nimevaa nguo ya 10,000. Bahati mbaya mama yako arudi, unifiche chini ya kitanda 2,000. Alafu wanaume, please listen. No matter how close you are to your mom, kuna places hufai kuenda na mama yako. Unapata mommy's boy ameenda na mama yake kwa party. Kwani ni